Nchini Kenya, asilimia 75 ya jamii zinakadiriwa kutumia kuni kwa upishi. Hali ni hiyo hiyo katika shule nyingi nchini.
This is able to conserve.
Lakini moshi wa kuni unahatarisha afya ya wafanyikazi na wanafunzi shuleni. Baraza la Kitaifa la Elimu ya Wafugaji Wahamaji sasa limezindua mpango wa kukuza matumizi ya nishati mbadala ili kupunguza ukataji miti na uzalishaji wa gesi hatari.
KONEC is currently implementing an integrated package of 3 initiatives. We are providing meals, we are promoting the use of clean cooking technologies, and we are also promoting environmental greening through planting of trees.
Baraza hilo linahimiza shule kutumia matofali yaliyoundwa kwa makaa na mchanga ambayo hayatoi moshi. Tofali moja linadumu kwa saa 3 au 4 na hivyo kuhifadhi nishati.
We are selling the idea that schools need to shift from predominant use of fuel to considering clean cooking technologies, which will lower the amount of carbon emissions into the environment. And for as long as we are not cutting down trees for purposes of cooking, then we are saving our environment.
Baraza hilo pia linashirikiana na Shirika la Chakula Duniani kuunda orodha ya chakula kitakacholiwa kwa wanafunzi wa shule kutoka maeneo kame nchini ili kuhakikisha wanapata lishe bora chini ya mradi ulioanzishwa na serikali.
Food is important. One, it attracts children to school. Two, when they're in school, they're able to concentrate on their learning. They have the energy to undertake physical tasks that require energy. If they're healthy, because they're eating well, they're able to come to school consistently without fail. And because they're coming to school consistently without fail, we expect that they benefit from the learning process.
Mradi huo pia utahimiza upandaji wa miti ya matunda na mboga shuleni ili kuboresha upatikanaji wa chakula. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.